Jameni,
Sio mahali pa kifo,
kama ni kifo,
basi ni kila mahali, basi ni kila mahali, mahali pa kuelimika,
kama ni kifo, gerezani, gerezani.
mahali pa kuelimika jamani yo.
Kuna wafungwa wanasomea ujenzi, wakitoka pale hao ni fundi kamili. Seremala wanasomea kazi yao, wakitoka pale ni seremala kamili. Ukitaka meza hao ni fundi kamili, asofa seti hao ni fundi kamili, hata kitanda hao ni fundi kamili, hata kushona wengine pia husoma. Kuna wamama wanasomea kushona, wakitoka pale hao ni fundi kamili. Ukitaka nguo hao ni fundi kamili, kitambaa ya meza hao ni fundi kamili. Hata kompyuta wengine pia husoma, hata kompyuta wengine pia husoma. Wakitoka pale ni kazi wanatafuta, wakitoka pale ni kazi wanatafuta. Jameni yo, sio mama,
Sio mahali pa kifo,
sio jameni,
sio mahali pa kifo,
kama ni kifo,
basi ni kila mahali, basi ni kila mahali, mahali pa kuelimika,
kama ni kifo, gerezani, gerezani.
mahali pa kuelimika jamani yo.
Kuna shule wengine pia husoma, kuna shule wengine pia husoma. Wakitoka pale ndiyo viongozi wa kesho, wakitoka pale ndiyo viongozi wa kesho. Kuna viongozi waliokuwa wafungwa, kuna viongozi waliokuwa wafungwa. Raila Amolo Odinga huyu alikuwa mfungwa, na Willy Mutunga huyu alikuwa mfungwa, Mzee Jomo Kenyatta huyu alikuwa mfungwa, Nelson Mandela huyu alikuwa mfungwa, Achieng' Oneko huyu alikuwa mfungwa, na Tom Mboya huyu alikuwa mfungwa, Martin Shikuku huyu alikuwa mfungwa, Dedan Kimathi huyu alikuwa mfungwa. Sani na swali kwa ninyi walio huru, sani na swali kwa ninyi walio huru, mkiwaona wafungwa mnatoroka, mnatoroka ni kwamba si wanadamu. Gerezani Injili inahubiriwa, Rev Tobi Odipo anahubiri Injili, Reverend Agwanda anahubiri Injili, Mwalimu Odhiambo anahubiri Injili, Madam Damaris anahubiri Injili, Afande Shikunzi anahubiri Injili, Pastor Rafoyugi anahubiri Injili, hata mi mwenyewe ninahubiri Injili, hata mi mwenyewe ninahubiri Injili. Wafungwa waokoka na kutubu dhambi zao, wafungwa waokoka na kutubu dhambi zao, wanawachana matendo yao ya giza, wanawachana matendo yao ya giza, na kufuata Mungu na matendo ya mwangaza, na kufuata Mungu na matendo ya mwangaza. Hata wengine hutoka wakawa pasta, na pia wengine hutoka wakawa walimu wa neno.
Hapo nyuma miaka zilizopita, kuna wakati nilipatikana nikiwa gerezani. Kabla sijaingia gerezani, nilikuwa nasikia kwamba gerezani ukiingia mahali pale huwezi toka ukiwa mzima. Yaani maana yake ilikuwa kwamba gerezani ni mahali pa kifo. Lakini nilipoingia mahali pale nilipata kwamba si ukweli.
Nilipata kwamba gerezani ni mahali ambapo wafungwa wanasomea vitu nyingi sana, na wakitoka wanatoka wakiwa ni watu wa dhamana sana, tena ni watu wa kutegemea katika nchi yetu ambayo tumeishi. Mtu akiingia pale gerezani ni rahisi sana jamii kusahau, marafiki wanakuacha, hata mke anaweza kutoroka, watoto wanakuacha. Ni rahisi sana watu wakusahau na ubaki peke yako pale gerezani na mawazo. Lakini jambo moja nilikuja nikashukuru ni kwamba hata kama umebaki peke yako gerezani, jamii imekuacha, marafiki wamekusahau, mke amekutoroka, watu hawakutaki, hawasongi karibu na wewe, Mungu hawezi kukuacha. Mungu anabaki na wewe hata kama watu wamekuacha, hata kama uko kwa machozi, hata kama uko kilio. Kwa hivyo gerezani sio mahali pa kifo, bali ni mahali pa kuelimika. Wafungwa wanatoka pale na wanakuwa watu wa maana sana hapa nje. Gerezani sio mahali pa kifo, bali ni mahali pa kuelimika.
Sio mama,
Sio mahali pa kifo, sio mahali pa kifo,
sio jameni, kama ni kifo,
basi ni kila mahali,
kama ni kifo,
basi ni kila mahali, mahali pa kuelimika,
gerezani, gerezani,
mahali pa kuelimika jamani yo.
Ni heri wale waliofungwa kimwili, ni heri wale waliofungwa kimwili, kuliko wewe uliyefungwa kiroho, kuliko wewe uliyefungwa kiroho. Tubu dhambi mama, tubu dhambi baba yangu, tubu dhambi dada yangu, tubu dhambi mama yangu, tubu dhambi dada yangu, tubu dhambi.